Nichukue nafasi hii kwanza kuishukuru meza kuu. Imetukuka, imeshiba, tunakwenda kuwafungulia vijana fursa. Ila nikwambie tu mkurugenzi Wasafi Bet, Bwana Diamond, mimi napenda kukuita Mwambino. Zuchu, Zuchu simama kidogo watu kuone. Nakuomba kwa heshima yangu shemeji, simama. Zuchu nikwambie, mimi kwetu Kazura Mimba wasichana walikuwa waamini masuala ya mpira. Hawaamini kabisa, lakini wanaamini kwenye muziki. Wanamuona Zuchu anakwenda anarendemka. Baada ya siku ya kwanza Zuchu kuanza kujihusisha na mpira, nimekuwa unanitesa mimi Kazura Mimba. Sasa naanza kutuma zile 2000, 5000, 2000, 5000, 2000, 5000. Kaa, nimekuruhusu kae. Kwa hiyo nikwambie tu Zuchu, umerudisha vizazi vya watoto wa kike kushiriki kwenye masuala ya mpira. Kwa sababu makofi kwake. Tunapozungumzia kizazi cha kidigitali cha watoto wa kike, maisha ya kina Zuchu sio wengine washapita washazeeka. Maisha ya jamani, teknolojia inasema ukweli. Mtoto wa kike leo, mtoto wangu Marichui akimwona Zuchu kashika mpira, kesho atadai mpira. Uongo kweli? Kizazi kimebadilika. Mimi nikupongeze Zuchu, umefanya watoto wa kike sasa hivi wanapenda mpira. Diamond, shemeji yako Alice the Cute, mke wangu mpendwa, nikaa nakaa naye naangalia mpira, sitoki siku hizi. Anakwambia tuangalie umeweka wapi. Nimwambia Wasafi Bet kuna odds tamu. Na wiki iliyopita nilikupuna. Nilikupuna ela akachukua mke wangu. Hilo ndio tatizo langu. Lakini nikupongeze tu unachokifanya, tunakwenda na bingwa la mtaa. Unajua tunaweza tukasema tunajitangaza Wasafi Bet, lakini tunakwenda kufungua fursa za mtu mmoja mmoja. Mmemsikia hapa bosi wangu Shaffih Dauda akizungumza namna Ndondo Cup ilivyowatoa watu. Lakini kupitia hili bingwa la mtaa tunakwenda kutengeneza wachezaji, tunakwenda kutengeneza vipaji. Tunakwenda kutengeneza wachezaji, tunakwenda kutengeneza vipaji ambavyo vitawapatia fursa vijana wetu. Kama ulikuwa hujui, mimi ni mfuasi mzuri sana wa wakati bosi wangu Shafi anasema kuhusu Edok Mwembe kuwa alikutana huko, mimi Edok Mwembe nilianza kumfuatilia nipo Kazura Mimba Kigoma Facebook. Nilikuwa namfahamu, namfuatilia na kwenda kwa mpaka nakuja Dar es Salaam. Kuna siku tulikaa sehemu zetu mzito ule. Zungumza mengi. Kwa hiyo niwaambie, tunapokuja mikoa mitatu ambatana na ujua mpira. Lakini mbali ya watu wadau wa mpira tupo, kuta mimi hapa. Amkatai, mnakataa nini? Mimi nishakuwa mhamasishaji. Yaani kuna kitu hamtaki kupinga. Nilikuwa afisa mhamasishaji wa timu kubwa hapa. Nani anabisha waandishi? Nani anabisha? Kawaida yake kusipata naye apate kule. Anaomba aandike, maana yake CV yake inapwaya. Kwa hiyo niwahakikishie kuwa sisi wadau wa mpira tunajua nini tunakwenda kufanya kwenye soka. Lakini nini tunakwenda mazingira. Jamaa, kupitia wote kuna muda, lakini kupitia kubeti ndio tunapata mipunga. Na odds za Wasafi Bet zina utofauti. Mnyonge mnyongeni haki yake. Mwambino kwenye odds umetuheshimisha. Nisikufiche, umetuheshimisha. Na niwaambie tu, hii ni ombi kwa Mheshimiwa Diamond, tukifika Dar es Salaam, ameniambia pesa zitaongezeka, sijui zitaongezeka, vitu vingi vitaongezeka. Lakini mbali ya kuongezeka, tutakwenda kufungua fursa hasa kwa vijana mmoja mmoja. Tunafunguaje fursa? Naomba hii nisikize vizuri. Tunafunguaje fursa kwa vijana mmoja mmoja? Amekuambia hapa, mbali ya kushinda mkeka wako, lakini ukiondoka na hashtag chini, ukiondoka na hashtag huachi mnyonge. Sasa ile sisi tutaivaa kwa sababu najua hapa kutakuwa na mapua, kutakuwa na huyu mwingine hajulikani anatokea Mwanza, anatokea wapi, lakini wote nitawaongoza mimi namna gani tutaangalia hashtag iliyoenda viral, hashtag yenye comment nyingi, namna gani tuta-add kitu juu yako. Mbali ya Wasafi Bet itakutoa, lakini sisi tutakutazama tunakuvalue vipi. Jamani, mnataka nini Watanzania? Nauliza, mnataka nini? Mwambino anatuheshimisha kupitia Wasafi Bet, anatuheshimisha. Nani asijua? Mwisho kabisa niseme asante. Kuna watu walikuwa wananiombea ubalozi uishe.
Mmeula wa Chuya. Mheshimiwa, umemsikia kabisa akazungumza, nitaendelea kuwa balozi mpaka kiama kifike. Na mimi nakuhakikishia nitaendelea kupiga kelele na kuinyenyekea Wasafi Bet ili kuendeleza burudani, lakini kuwaongezea vipato vijana wenzetu. Tujitokeze tarehe 23 kuhesabiwa, lakini namna nyingine pia jiji letu la Dar es Salaam kwenye usafi tujishike. Nimekuwa namkonyeza pale bosi wangu Mwambino, nimekwambia hapo kuwa tutakapokuja Dar es Salaam basi pia sisi kama wadau mabalozi wa Wasafi Bet tutashiriki usafi katika sehemu zote ambazo mechi zitakuwa zinachezwa. Kila mtaa ambao mambo yatakuwa yanatendeka tutakuwa tunashiriki swala la usafi. Tunamuunga mkono mkuu wetu wa mkoa, tunamuunga mkono rais wetu. Jiji la Dar es Salaam liendelee kuwa safi. Amos Gabriel Makalla, tuko na wewe. Sisi kama Wasafi Bet hatutakuacha kinyonge. Makofi kwangu tafadhali. Asante. Nipe uzi. Ngoja anikabidhi. Picha muhimu. Ile ya mwaka jana ilienda mbali sana.
Yes. Hili ni bingwa la mtaa na Wasafi Bet. Inaonekana vizuri hapo mbele, si ndio eh? Uzi umekaa mahala pake. Yes. Bado tupo na mabalozi mbali.